Utambulisho wa jiji la Mwanza kwa wageni na wenyeji ni jiwe la Bismarck. Lipo ndani ya ziwa Victoria, eneo la bustani ya Kamanga Ferry jijini Mwanza. Mwamba huo ulipewa jina la Mjerumani kwa vile inadaiwa alikuwa mtu wa kwanza kuliona jiwe hilo na kulishangaa. Huyu alikuwa ni Otto von Bismarck ambaye baadaye alikuwa kansela wa Ujerumani. Baada ya kuondoka Mwanza, jiwe hilo lilichomoza juu ya maji ya ziwa Victoria, lilipewa jina lake. Yote hayo yalijiri wakati wa utawala wa Kijerumani takribani miaka 137 iliyopita, karne moja iliyopita. Jiwe hilo linaacha historia, lakini vile vile ni miongoni mwa vitega uchumi kwa wakazi waishio jijini Mwanza. Watalii hufika eneo hili na kwenda kulitembelea jiwe hilo kwa kutumia boti na kisha kutozwa gharama tofauti. Wakazi wa ndani hutozwa kati ya shilingi 10,000, wakati wageni wanaotoka nje hutozwa dola 100 kwa safari moja kwenda kushuhudia jiwe hilo na huchukua takribani saa 1.5. Jiwe hilo lina historia pia ya mtemi wa Wasukuma Mwanamalundi. Alikuwa mcheza ngoma mashuhuri kutoka kabila la Wasukuma ambaye alipewa jina hilo la utani likimaanisha miguu myembamba na mirefu. Alizaliwa kijiji cha Mwakubunga Nera katika wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza mwaka 1846 kwa mujibu wa wenyeji wa eneo hili. Umahiri wake wa kucheza ngoma ulimfanya kupata wafuasi hususani watoto ambao waliacha hata kwenda machungani na kumfuata kuzisikiliza ngoma zake. Mandhari katika bustani hii jirani na feri ya Kamanga jijini Mwanza ni eneo ambalo wakazi wa jiji hili hulitumia kwa ajili ya kupumzika, lakini ni sehemu ya kitega uchumi kwa wakazi wa eneo hili. Wageni wanaofika eneo hili hulazimika kulipa shilingi 1,000 na kwa ambao wanataka kwenda katika jiwe la Bismarck lenye historia takribani karne moja huhitajika kulipa shilingi 10,000 ili kulifikia jiwe hilo kwa njia ya boti. Nipashe Digital imetembelea eneo hili na kushuhudia mengi, huku wenyeji wakielezea historia ya Bismarck pamoja na Mwanamalundi aliyeacha historia kwa kabila la Kisukuma. Kutoka jijini Mwanza, Christina Mwakangale, Nipashe Digital.